Ngoja nikwambie, ndani yako kuna uwezo. Hakuna namna ambavyo umefungwa katika kila jambo na ya kwamba hauwezi lolote. Kuna jambo unaloliweza. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ndio, kuna jambo unaloliweza. Na sasa kama tu upofu liko nje ya uwezo wako, hata lile linaloliweza mtu anakuambia ngoja nikwambie, wapo watu wasiotaka utoke katika hali yako mbaya. Hapa duniani wapo watu wasiotaka. Anaweza kukusalimia kwa unafiki, lakini hataki utoke kwenye aibu yako. Hataki. Wanaweza mkaenda kwenye fellowship pamoja, lakini hataki utoke. Ngoja tuende taratibu. Utakapojua ya kwamba kuna watu wasiotaka utoke mahali ulipo na ubaki kuwa kwenye hali yako mbaya, siku unapandishwa cheo, siku Mungu anakubariki, utaona marafiki wako wanaanza kupungua. Na wale mlikuwa nao pamoja anaanza kuambia, unajua siku hizi anaringa. Si anaringa. Alikuwa anatamani uendelee kubaki hivyo hivyo katika hali yako mbaya. Na mimi nataka nikuambie, katika watu wa kupiga X katika maisha yako, yani katika watu wa kufuta mpaka na namba zao za simu, futilia mbali. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unajua mtu anayekutakia mabaya, hebu niambie, mtu ambaye kuna tofauti ya marafiki. Wapo marafiki wanne walioenda, na ndio maana nawaambia ni lazima kuchagua marafiki kwenye society. Kuna vitu vya ajabu kabisa katika jamii. Kuna marafiki wanne. Hawa watu waliinuka wakasema mwenzetu anaumwa, wakambeba, wakaenda wakakuta Yesu amejaza nyumba imejaa. Alafu wakajiuliza, hatuna haja ya kutafuta kibali cha manispaa kuvunja nyumba, tutavunja bila kuuliza hata mwenye nyumba. Ni marafiki wenye uwezo wa kubeba hao, ambatana nao katika maisha yako yote kwenye society. After all, watu unaosema ni mashosti wako umewakuta kwenye society. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Umewakuta kwenye society. Si kwamba ulizaliwa nao, umewakuta kwenye society. You have to choose them. Lazima uangalie ni yupi anayefurahia baraka zako. Kama akisikia habari yako anaumia roho, huyo ni rafiki gani? Wa kazi gani kama si mchawi wako huyo? Huyo rafiki mchawi wako. Mchawi tu, kama tunguri hana amechelewa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kama hana chunguri, hana tunguri, basi kachelewa kuzichukua, au anazo kwa siri darini kwake, utajuaje? Na wewe mnakutana kila siku tu, amevaa vizuri, amepiga suti, amepiga wigi, utajuaje?